Pendwa Mkristo, tuzidi kufurahia neno la Mungu. Na hapa napenda nikwambie kwamba mwandishi wa waraka wa Waebrania alipenda kuwasisitiza kwa nguvu zote Wakristo wa kipindi kile, kipindi cha vitisho na wasiwasi, vitisho juu ya maisha yao kutoka kwa wafalme wa kina Nero na Domitian, kwamba wasiache au wasije wakafanya maamuzi mabaya wakauacha Ukristo. Alishaonyesha kwamba jamani, wasije wakafanya hilo kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwenye wokovu na hakuna mwingine. Na hapa kwa namna ya pekee pia anaonyesha kwamba ahadi za Mungu ni kweli, ahadi za Mungu hutimia. Na hii tunaikuta katika sura ya 6 aya 13 hadi ya 20. Mungu alipompa Abrahamu ahadi, aliapa kwa jina lake mwenyewe, maana hakuna aliye mkuu kuliko Mungu ambaye kwa huyo angeweza kuapa. Mungu alisema, hakika nitakubariki na nitakupa wazawa wengi. Abrahamu alisubiri kwa uvumilivu na hivyo akapokea kile alichoahidiwa na Mungu. Watu wanapoapa, huapa kwa mmoja aliye mkuu kuliko wao, na kiapo husuluhisha ubishi wote. Naye Mungu aliimarisha ahadi yake kwa kiapo, na kwa namna hiyo akawaonesha wazi, wazi wale aliowahidia kwamba hatabadili nia yake. Basi kuna vitu hivi viwili, ahadi na kiapo, ambavyo haviwezi kubadilika, na wala juu ya hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Kwa hiyo sisi tuliokimbilia usalama kwake tunapewa moyo wa kushikilia imara tumaini lililowekwa mbele yetu. Tunalo tumaini hilo kama nanga ya maisha yetu. Tumaini hilo la penya mpaka mahali patakatifu mbinguni. Yesu mwenyewe ametangulia kuingia humo kwa ajili yetu na amekuwa kuhani mkuu milele kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkisedeki. Pendwa Katoliki, mpaka hapo nikwambie kwamba hizi zote ni juhudi za mwandishi wa waraka wa Waebrania kuhakikisha kwamba Wakristo wanarudia kuwa na bidii katika kushikamana na Mungu, kushikamana na Kristo, kwa kuonyesha kwamba ahadi za Mungu alizowaahidia zitatimia pamoja na kwamba wanapitia mateso na changamoto mbalimbali za maisha. Na hapa baada ya sura ya 6 haya 13 hadi ya 20 kutakuwepo sura ya 7 haya kwanza hadi ya 14 ambayo inamhusu kuhani Melkisedeki. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Tuzidi kuwa pamoja hapa hapa Kahwa Media.